Familia moja walioathirika na mkasa wa moto katika eneo la Embulbul wamepokea msaada mdogo kutoka kwa wakili Shedrack Wambui wa shirika la Sheria Mtaani linalojihusisha na utoaji wa huduma za kisheria kwa jamii. Familia hiyo ilipoteza mali yote kwenye mkasa wa moto uliotokea wiki iliyopita katika eneo la Embulbul.
Nimekuja hapa kuwafariji, kuwapatia nguvu familia ya Hannah Wanjiku ambaye ali reach out to me kama wakili wa hii Kajiado North constituency ili kuweza kujua ile kitu tunaweza fanya pamoja kurudisha ama kupunguza ile hasara ambayo wako naye. Na leo nimekuja hapa eneo la Bulbul ili kujaribu kukaa tu na wao, kuwaelewa. Najua nguvu yao kidogo imepungua, najua ile investment kubwa sana ambao walikuwa wamejiwekea kidogo imepungua, lakini ni kuwapea moyo.
Familia hiyo iliyoathirika na mkasa wa moto katika eneo la Embulbul imeelezea masaibu na changamoto wanazopitia baada ya kupoteza mali yao yote katika tukio hilo.
Sisi trauma ni kama our second name. Just recently my dad committed suicide. Sasa tena ni moto. Everything. Everything. Na mimi sasa fuck. Mi hata watu wananijua. I don't like borrowing, I don't like begging, but sasa hizi ni circumstances. Everything nilikuwa nimebuild, nimenunua kadogo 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 kadogo, imeenda hivyo. And it's so heartbreaking and it's so sad and I'm so fucking pissed. Hadi unashangaa kwani God anataka nini?
Wakazi wa eneo hilo walijitokeza kuungana na wakili Shedrack Wambui ili kutoa pole, huku wakielezea kuwa ni muhimu kwa jamii kushikamana wakati wa majanga kama haya.
Leo tumekusanyika hapa kwa huyu jirani yetu, alipatikana na mkasa wa moto. Nyumba yake imechomeka, kila kitu imeisha. Huyu mama hana chochote, kuanzia dokumenti zake, kuanzia mavazi, kuanzia furnitures, kila kitu huyu mama hana kwa nyumba. Mimi ningewaomba wakazi wote wa Bulbul na watu wote wa Kajiado, tujitokezeni sote tukuje tumsaidie huyu mama akuwe kama maisha ya kawaida yake, maisha yake ya kawaida irudi kama kawaida.
Leo tumekuja hapa, wakili Shedrack Wambui alikuwa anatembelea hii familia ya Hannah Wanjiku nje ilipata mkasa wa moto last week Monday. Ni wiki moja imepita na sisi kama wanakijiji bado tunangojea msaada. Kwa hivyo tunashukuru wakili kwa kukuja hapa kushirikiana na sisi.
Vilevile wakazi hao walimshukuru wakili Shedrack Wambui kwa kujitokeza kuwasimamia na kupigania maslahi ya wananchi wa Embulbul na vilevile Kajiado Kaskazini kwa ujumla.
Nashukuru kijana wetu Shadrack amekuwa pamoja na sisi, amekuwa pia akisikia nduru hajawahi kosa kufika. Pia tunamshukuru na Mungu ambariki.
Namshukuru wakili, yeye ni mtu wa shughuli mingi, lakini kwa sababu yeye si mtu wa kiburi na madharau, ameacha shughuli yake huko, amekuja kufanikisha huyu mama ili tumtulize moyo.
Baadhi ya wakazi wa eneo la Embulbul na Kajiado Kaskazini wameilaumu serikali ya kaunti ya Kajiado kwa kile walichokitaja kama utendakazi duni na kutochukua hatua za haraka ili kutatua visa vya moto, kwa kuwa sio mara ya kwanza moto kushuhudiwa katika eneo la Embulbul na eneo bunge la Kajiado Kaskazini.
Hao wanaendesha gari kubwa kubwa, zile gari ambazo zinaweza pitia mahali popote, lakini ikikuja ni mkasa wa moto haiwezi ingia huku. Na wakati wanaomba kura wanakujanga door to door kwa manyumba za hawa wananchi. Hii ni mambo gani? So wananchi pia sisi tuamke.
Ni kukosoa tu kidogo utendakazi wa serikali ambayo hiyo ni kama chakula ya kila siku kwa kila mwananchi wa hii nchi yetu ama hii area yetu, sana sana Kajiado County. Nafikiria inafaa tu learn kutoka kwa mikasa ama tu learn kutokana na zile shida zimekuwa zikiendelea. Unapata tu mkasa wa moto kushughulikiwa imekuwa jambo gumu sana.
Tukimwachilia huyu mama, hakuna mtu mwingine atamsaidia. Huyu mama ni mkaaji hapa, analipa ushuru hapa na ni Mkenya mwenzetu.
Mwakilishi wa wadi ya Ololua Eligor ambaye hakuweza kuhudhuria binafsi alituma mwakilishi kutoka ofisi yake kushiriki katika kumpa pole familia hiyo.
Niko hapa nikiwa mwakilishi wa MCA, amenituma tukuje tujue mipangilio vile iko, ndio waweze kukuja tushikanie pamoja, tusaidiane.
Kutoka eneo la Embulbul, jina langu ni Kevin Keitany.